Yes, kumekuwa na mitazamo mbalimbali kuhusiana na striker kinda kabisa kwa sasa ambaye anasumbua katika soko la usajili barani Afrika, na si mwingine ni Sankara William Karamoko. Sankara Karamoko mwenye umri wa miaka 20 kwa sasa anakipiga katika klabu ya huko Ivory Coast ASEC Mimosas, na amekuwa na drama mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea mitandaoni juu yake, sakata la usajili. Kwa sasa mchezaji huyo naweza nikasema kama dili limegeukia kwa Young Africans, lakini Young Africans hapo awali walijaribu kutaka saini yake, lakini walikumbana na upinzani kutoka kwa klabu ya Graz Sturm ya kule nchini Australia. Lakini kwa sasa Sankara ni kama yeye mwenyewe ameridhia kuja kujiunga na Young Africans, lakini ikumbuke kwamba Sankara anaongoza katika upachikaji wa mabao wa CAF Champions League akiwa na mabao 3 na assist 1, huku mchezaji ambaye anamfuata nyuma ni Pacome Zouzoua wa Young Africans akiwa na mabao 3, lakini pia mwingine ambaye anafuata ni Cheick Fofana wa 2% Anglaba Mazembe, lakini na wengine wa mawili mawili kama Willy Essomba Onana Simba Sports na wengine. Hivyo basi Sankara Karamoko kwa sasa yuko katika mazungumzo na Young Africans kuona kama kuna uwezekano wa kupata saini yake. Ikumbuke hapo awali Young Africans walipeleka ofa kwa Leonel Ateba, na sasa wamejaribu tena kwa huyu bwana mdogo Sankara Karamoko, waone wapi wanaweza wakapata nafuu. Lakini pia usisahau kwamba Simon Epigodi Msuva na yeye amevunjiwa mkataba kule JS Kabylie na yuko free sasa. Hivyo basi inawezekana Yanga wakapata saini yake. Na kuhusu huyu bwana mdogo tutaendelea kuleta update zaidi, lakini kwa sasa mambo yanaanza kukaa vizuri kabisa kwa upande wake kuhusiana na kujiunga na klabu ya Young Africans. Umri wake ni miaka 20, anapewa nafasi zile dakika za mwisho, nadhani kuanzia dakika ya 60 huwa anaingizwa yeye, na hii kocha wao alijaribu kuulizwa kwa nini, akasema kwamba umri wake mdogo, hivyo basi hataki kumfanya kumbebesha mzigo mapema, ndio maana huwa anamtumia dakika za mwisho. Ikumbukwe mechi ya Simba Sports aliingia dakika kuanzia 70, na hapo hapo ndipo alitengeneza assist kwa Bwana Poku yule winga. Lakini pia mechi ya Wydad alitokea sub, lakini pia akafunga goli moja. Lakini pia mechi ya Jwaneng Galaxy All Nation alitokea sub akafunga goli 2. Lakini pia mechi ya juzi dhidi ya Jwaneng tena kule Abidjan nchini Ivory Coast alifunga goli moja na alitokea hivyo hivyo sub. Hivyo basi yapi ni maoni yako kuhusiana na usajili huu kama utatiki kwa Young Africans? Lakini pia ili kuendelea kupata update juu ya swala hili kama litatiki kwa Young Africans au la, basi usisahau kusubscribe hapo Hast Sport ili uweze kupata taarifa zaidi.